E bwana, chaji simu weka bando. Ni muda ambao Young Africans hawachekicheki kabu nyau, yaani wametangaza hali ya hatari kumtangaza mchezaji hatari zaidi kwenye paredi lao la siku ya kilele cha ubingwa wa wananchi NBC Premier League mara 31, mara tano mfululizo na kumkunyuga Simba mara sita mfululizo, wakitoa sare mbili kwenye michezo nane waliocheza. Hii nayo ni rekodi kati ya rekodi ambazo people they should remember much. Yani ni miongoni mwa rekodi ambazo Young Africans ameziweka zinapaswa kuzingatiwa kwa sababu zipo kwenye mahitaji au matakwa halisi ya kikosi ambacho Young Africans wapo nacho. Sasa unyama uko hivi. Simba Sports Club walishapeleka proposal katika klabu ya Mamelodi Sundowns wakiwa wanamhitaji Peter Shalulile, lakini Sundowns waliwajibu Simba kwamba hauna mandate, hatuna mandate ya kumwongelea Peter Shalulile kwa sababu is just a free agent. Ni yule ni free agent, na kama ni free agent siwezi nikazungumzia mtu ambaye ni free agent kuja kwenye klabu yangu kwamba kuja kwenye klabu yenu. Nyie mnapaswa ku speak with him, you have to speak with him and also you have to know your responsibility as a club in signing. Kwa hiyo kama mnajua majukumu yenu kwenye usajili, basi ndipo mnatakiwa muhakikishe kwamba mnampata pasina hata kupitia kwetu, kwa sababu yule ni free agent na ni mchezaji ambaye anahitaji timu pia. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye anahitaji timu, basi mnayo room ya kuzungumza naye, mnayo room ya kufanya naye mahojiano na kuweka ofa zenu, mtakubaliana. Apart from then, baada ya makubaliano yeye ataingia kikosini. Mimi naelewa kwamba Peter Shalulile ni miongoni mwa wachezaji ambao wanahitaji kujiunga na vilabu vikubwa, hasa timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi kuu. Kwa hiyo mwisho wa siku finish ni kwamba Peter Shalulile akawa njia panda, lakini Young Africans wao wanajua nini ambacho wanakifanya. Ni kwamba jambo ambalo linafanya klabu ya Simba Sports kumtaka Shalulile ni kwamba wamefeli kwenye swala la striker, na Yanga pia kumtaka Peter Shalulile ni kufeli kwa mastriker, ingawa Delson Aurelio Laurindo Melia Depu ni striker ambaye ameonyesha utu na utulivu kwenye safari zake. Kiufupi huyo yeye kwa wananchi kidogo amewashusha pressure, ila Simba ukija kuangalia Jonathan Sowah ovyo, ukija kuangalia Selemani Gomez mwalimu ovyo, kwa hiyo ikawa pia ni shida ndugu yangu. Sasa kitu ambacho Simba mpaka sasa wanahitaji kukifanya ni kupata striker la maana lenye nguvu na bad soul, roho mbaya. Yani you have to be with a player that have bad soul, yani mchezaji ambaye ana roho mbaya kweli kweli. Kwa hiyo nani anaweza kuibeba hiyo roho mbaya? But basi wakaona Shalulile ni miongoni mwa hao, ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuibeba ile roho mbaya, ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kuifanya Simba kurejea kwenye ile tashtiti au power yake. Lakini pia akaona Shalulile ndio mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuifanya klabu yao kuwa strongly na ni watu ambao wanaweza kuionyesha Simba kwenye maeneo mengine. Moja kati ya vitu ambavyo mpaka hivi sasa havina wanyima usingizi, lakini Yanga kwao wanaona wao, kwao ni sherehe. Kwa nini wanaona kwao ni sherehe? Young Africans ni watu ambao ni hatari sana kwenye michongo yao, mikakati yao, na ndio maana leo unaambiwa chuma kipya kinaingia kutambulishwa kwenye paredi la wananchi. Peter Shalulile, goli mashine, mashine ya kazi hiyo. Huyu hapa amecheza na Mamelodi Sundowns akiwa kama striker tegemezi mwenye kiwango bora, striker ambaye alionyesha ubora na uwezo mkubwa, na mpaka hivi sasa wananchi wanajua umuhimu wa Peter Shalulile na wanamfahamu, Afrika inamfahamu pia. Kwenye lile sakata la Al Ahly anakula chuma tano, Shalulile aliingia kambani mara mbili, so mchezo. Lakini pia kwenye nusu fainali dhidi kwenye fainali dhidi ya Pyramid, Peter Shalulile was present also. Kwa hiyo kwenye fainali pia dhidi ya AS FAR Rabat pia Peter Shalulile amekuwepo. Ni kiufupi niseme tu kwamba Moto umekuwa ni mkubwa kweli kweli, na Young Africans wanaonesha how are they biggest quality club in the house, in the building, na wanaendelea kuthibitisha ni kwa nini inatakiwa iendelee kuwa klabu ya kuaminiwa zaidi katika bara hili la Afrika. Sao Simba alipoweka miguu yake ipo miguu ya Yanga. Sasa hapo ndipo kinapokujaga kimbembe, yaani Yanga na Simba kwenye kupambania wachezaji tu kwenye usajili napo linakuwa ni big problem. So engineer kama kawaida yake hajawahi ku disappoint na ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuongea na watu kwa mapana na kupata mahitaji ambayo wao wanayahitaji. Hana pesa kubwa sana kama vilabu vingine, lakini uwezo wa ana communication skills nzuri inayompa confidence ya kupambana na baadhi ya mambo kama hayo. Kwa hiyo ni wakati ambao Peter Shalulile anaenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaenda kuligusa soka la Afrika kwa namna moja ama nyingine. So twende pamoja na Young Africans kwenye usajili wa Peter Heavyweight Shalulile. Nikukwambie tu kwamba ni wakati ambao kila mmoja anajua nini.